Mimi nimeonja, Mheshimiwa Makamu, nimeonja, na mpaka dakika hii mimi kuwa hai bado nasema hakika Mungu anaishi. Hakuna mtu wa kujisifu kwamba yeye ndio mlinzi bora, wala hakuna mtu wa kusema kwamba bila yeye, bila mkono wa Mungu mimi Makonda nisingekuwepo. Wana namna nyingi, wakishindwa kukuondoa kwa nguvu zao za fedha, wana uwezo wa kukuondoa kwa kutumia waganga wa kienyeji. Wakishindwa kukuondoa kwa waganga wa kienyeji, wanaweza kukutupia mapepo. Wakishindwa, wanaweza kutumia kila namna, na mwisho ukasikia umepata hata ajali au assassination. Kwa hiyo tunavyomwona kamishna na timu yake, unaweza ukafikiri tu labda matishio ni madogo. Hawa watu wametajirika kwenye hii biashara, wamekuwa mabilionea kwenye hii biashara. Wewe piga mahesabu, hawana hata uchungu. Tena daktari alifanya vizuri kabisa kuwa unachelewesha zile picha. Yaani wengine walikuwa wanataka kuinama ili wasione. Ni vyema watu wakaona. Hawana hata uchungu wa kile ambacho kinawatokea watoto wengine. Iweje mtu anayekuja kuzuia biashara yao wamwache aendelee kuwa hai? Tuendeleeni kuwaombea.
Wasanii kwa ujumla, kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kukubali mwaliko wa kamishina wetu wa madawa ya kulevya chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuwapa umuhimu na kipaumbele ili kuendelea kuliokoa taifa letu na hatimaye tufike pahala pazuri. Lakini zaidi ni washukuru wasanii walioitikia wito, tukiamini ya kwamba nyinyi ndio agents wa change. Ujumbe mtakaopata hapa kiupeleka vyema, mkoa wetu na taifa letu kwa ujumla utabadilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawa watu tulionao ni watu muhimu sana, na ndio maana nampongeza sana kamishna kuona umuhimu wa kuwa nao hawa, kwa sababu hawa hata wakivaa mlegezo mtaani vijana wanaanza kuvaa mlegezo, wakivaa nguo za kubana mtaani wanavaa nguo za kubana. Chochote wanachokifanya wao wana influence kubwa sana kwenye jamii, hasa tunaoishi nao sasa. Na kuna wakati unakuta influence walionao wao ni kubwa kuliko hata mzazi. Yaani mtoto ni wa kwako, umemzaa mwenyewe, unamlipia ada mwenyewe, lakini unakuta anafuata zaidi mambo ya pacho kuliko hata ya kwako. Kwa hiyo ni changamoto kubwa, lakini na imani ya kwamba watatusaidia kwa kiwango kikubwa. Sisi ya kwetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni mambo matatu tu. Moja, hakuna excuse ya kutumia madawa ya kulevya. Na Mheshimiwa Makamu, utanisamehe tu, mimi bahati mbaya nimelelewa jeshini, kwa hiyo lugha zile za nani na nini ngumu kweli kuwa nazo, sio kwa sababu ya mzee alivyokuwa. Yaani hakuna sababu unaweza kuieleza aidha kibibilia au kikurani au kiafya au kiuchumi iliyokupelekea wewe kutumia madawa ya kulevya, haipo. Kwa hiyo nilikuwa nasikia hapa baadhi ya viongozi wanasema tumekosa sehemu za kuchezea. Sio sababu ya kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu hata hao walio na sehemu nyingi za kuchezea michezo yote bado wanaongoza kwa matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo hiyo sio excuse. Lakini la pili ambalo nilifikiri ni vyema, nilikuwa namsikiza hapa mtaalamu wa mambo ya afya anasema kwamba sisi tunaenda kimya kimya, sisi hatumuonee mtu. Hata sisi kwenye operation yetu hatujawahi kumuonea mtu. Niseme niweke wazi hilo. Hata kwenye operation ambayo niliongoza kwenye mkoa huu haijawahi kumuonea mtu. Na wengi ambao tumeshughulika nao, wengine wametoa shukrani zao wenyewe, wengine wazazi wao wamesema asante kwa kutuokolea watoto wetu. Kwa hatujawahi kufanya jambo la kumuonea mtu. Na watu wengi huwa hawaelewi approach yetu ya kupiga kelele ilikuwa sio lengo idadi ya watu wangapi tumewakamata. Lengo letu ni kuhakikisha Dar es Salaam inakuwa salama bila madawa ya kulevya. Hiyo ndio lengo kubwa. Eza ukimbie nchi, eza utupe madawa baharini, eza usalimishe uende kwa askofu, kwa shehe. Lengo ni kuhakikisha kwamba mkoa uko shwari, hauna madawa ya kulevya. Hilo ndio lengo letu kubwa. Na nimpongeze sana kamishina wetu. Kwa kweli mpaka sasa hivi tunatembea kifua mbele. Na bahati nzuri mitaa hii kama alivyosema ndugu yangu Karapina, tena naomba makofi mengi sana kwake. Amefanya kazi ngumu na kubwa sana. Na kweli mheshimiwa makamu anavyosema, ikifika kipindi anaomba msaada. Sasa akiomba msaada mimi ofisini sina hela. Kwa hiyo tunabaki kusikilizana tu, lakini amepambana kweli na kipindi chake kimefanya kazi nzuri sana. Niseme tu kwamba kazi ambayo unaifanya, matokeo mtaani hapo mazuri.
Kamishna wetu ilifika hatua, na Mheshimiwa Makamu anafahamu, unaenda kwenye uwanja wa mpira saa 12 asubuhi kuna watu wanauziana kete. Ilifika hatua hata wale kina mama wanaopanga, anauza sijui nyanya, mwingine anauza vitumbua, mwingine anauza samaki, lakini ndani yao walikuwepo wanaouza kete. Lakini ilifika hatua hiyo ni kijiwe cha daladala, utakuta mateja wamejaa pale. Lakini sasa hivi kwa kweli tunamshukuru Mungu, Dar es Salaam yetu kwa kazi tunayoendelea kuifanya inaendelea kuwa shwari, na idadi ya watumiaji wa madawa ya kulevya inazidi kupungua na unga wenyewe ukiadimika katika mkoa wetu. La mwisho, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kazi hii ni ngumu sana. Ningeomba tu Watanzania waendelee kumwombea kamishina wetu. Kazi hii ina lawama sana, na kazi hii lazima kwa kweli ujue unafanya kazi ya Mungu, kazi ya kuwakomboa watu. Kwa watumishi wote wa Mungu, naomba tu tuendelee kumwombea kamishina na timu yake yote. Anahitaji maombi na anahitaji ulinzi wa Mungu. Mimi nimeonja, Mheshimiwa Makamu, nimeonja, na mpaka dakika hii mimi kuwa hai bado nasema hakika Mungu anaishi. Hakuna mtu wa kujisifu kwamba yeye ndio mlinzi bora, wala hakuna mtu wa kusema kwamba bila yeye, bila mkono wa Mungu mimi Makonda nisingekuwepo. Wana namna nyingi, wakishindwa kukuondoa kwa nguvu zao za fedha, wana uwezo wa kukuondoa kwa kutumia waganga wa kienyeji. Wakishindwa kukuondoa kwa waganga wa kienyeji, wanaweza kukutupia mapepo. Wakishindwa, wanaweza kutumia kila namna, na mwisho ukasikia umepata hata ajali au assassination. Kwa hiyo tunapomwona kamishna na timu yake, unaweza kufikiri tu labda matishio ni madogo. Hawa watu wametajirika kwenye hii biashara, wamekuwa mabilionea kwenye hii biashara. Wewe piga mahesabu, hawana hata uchungu. Tena daktari alifanya vizuri kabisa kwa unachelewesha zile picha. Yaani wengine wako wanataka kuinama ili wasione. Ni vyema watu wakaona. Hawana hata uchungu wa kile ambacho kinawatokea watoto wengine. Iweje mtu anayekuja kuzuia biashara yao wamwache aendelee kuwa hai? Tuendelee kuwaombea, lakini zaidi tuwatie moyo. Kazi wanaofanya ni kwa ajili ya watoto na watoto wa taifa letu, si kwa ajili ya watoto wao binafsi. Na zaidi ya yote wanawapigania tu watoto wengine hata hawajui ni mtoto wa nani, lakini wanapambana wamkomboe kutoka kwenye makucha ya uharibifu ambayo kimsingi yangependa kuliangamiza taifa letu. Mwisho, Mheshimiwa Makamu, nakushukuru tena, karibu mkoani Dar es Salaam. Sisi tunaendelea vizuri, na nimesikia watu wanasema habari ya biashara, waziri atakuja kulisemea, lakini sheria ndio ilikuwa inazuia, wala sio Makonda. Sheria ilikuwa ni mwisho saa 6. Baadaye tumepambana tena na nyinyi wenyewe wasanii mlishiriki kwa kiwango kikubwa, na waziri akaniambia wa habari na utamaduni, tumefanya vikao vingi mpaka imehama inaenda mpaka saa 8. Lakini sisi kwenye mkoa wetu tuna mpango, tutamfikia waziri, tunatamani Dar es Salaam kwa sababu bandari masaa 24, airport masaa 24, nataka sisi tuongeze kwenye biashara twende masaa 24. Na Mheshimiwa Waziri, tu nikwambie unao wasanii wengine hapa kupitia mbele ya makamu wa rais asikie. Nilikutana nao wakaniambia wana changamoto ya kutakiwa kulipa kwa muda mfupi, ikiwezekana waondoke waende makwao, Wakongo wengi. Kwa nilichofanya kikao nao wakanipa majina yao, wakaomba waongezewe muda angalau wa siku 90 ili wajipange waweze kulipa. Na kwa kweli maombi yao nimeyafanyia kazi na tumeongeza siku 90 ili waweze kupata muda wa kulipa. Hata cha ajabu zaidi kwa tunashindwa kuwakimbiza mapema kwa sababu wengi wao pia wamezaa hapa. Kuna mmoja hapa, hebu simama ukuone. Kama huyu mheshimiwa waziri, una watoto wangapi? Makamu, hebu angalia, huyu ana watoto 8, alafu amezaa na Mtanzania. Kwa hiyo tungetimua huyu, maana yake wale watoto 8 wote wangepanga barabarani kuombaomba hela. Sasa tumeongezea siku zao 90, na mimi naomba wasanii wote wa Kongo wenye mabendi ambao mmepata siku zenu 90, mbele ya Mheshimiwa Makamu wa Rais mzitendee haki ndani ya siku 90, mwe mmeshalipa zile fedha za serikali ili tuendelee kuishi kwa amani na utulivu ndani ya mkoa wetu, na nyinyi mkifanya kazi yenu ya burudani. Mheshimiwa Makamu, nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana mtazamaji wa Uhondo TV ambaye umeweza kufuatilia na kututazama kupitia YouTube channel yetu Uhondo TV, na kusi usiache kusubscribe ili kuweza kupata taarifa nyingi zaidi.